Jina langu naitwa Christopher Uhagile, katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, nimewaita hapa kuja kutoa taarifa juu ya hali halisi ya uwanja wetu wa Sokoine Mbeya. Kama mnavyofahamu, uwanja huu ni mali ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na sisi tumekuwa tukiusimamia uwanja huu na kufanya shughuli mbalimbali zinazoendelea kwenye uwanja huu ikiwemo michezo na shughuli zingine. Lakini jambo la pili ni kwamba tuna kama siku 5 ama 7 zilizopita tuliletewa barua na watu wa TFF iliyotoa maelekezo ya kwamba tunatakiwa tufanye maboresho ya baadhi ya maeneo ya uwanja wetu ili kuzuia hatua ambayo walikuwa wanategemea kuichukua ya kutufungia uwanja huu. Maelekezo aliyotoa, cha kwanza, kama mnavyoona kwamba uwanja wetu ikinyesha mvua na mvua zimekuwa nyingi sana, umekuwa ukijaa maji. Kwa watoa maelekezo kwamba tutatue hilo tatizo. Lakini la pili, kama mnavyoona fensi inayozunguka uwanja wetu kuzuia kule waliko wale wanakokaa mashabiki na huko ndani, kulikuwa na changamoto kwamba kipindi mechi zikiwa zinaendelea, mashabiki wamekuwa mara nyingine wanakamata zile nyavu wanashusha na wanaingia ndani na wanaleta labda madhara, na hali ya ulinzi na usalama inakuwa ni ndogo. Kwa pia watu wa TFF walitoa maelekezo kwamba tufanye maboresho pamoja na maboresho mengine. Sasa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwa ujumla wetu tukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Patrick Mwalunenge, alitoa maelekezo mwenyekiti kwamba tufanye hayo marekebisho ambayo watu wa TFF wametupa siku 14. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu ametoa fedha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kufanya hayo marekebisho, na nadhani mmeona kule shughuli zinaendelea. Cha kwanza kurekebisha tatizo lote la fensi kama mnavyoona, na nadhani mnaona kule kuweka ile bomba ya juu, lakini kuweka ile fencing wire kwenye maeneo yote ambayo yana shida. Lakini marekebisho ya pili ni kuhakikisha tunajaza mchanga kwenye maeneo yote ambako ndani ya uwanja maji yalikokuwa yanajaa ili kudhibiti hilo tatizo la maji. Lakini la tatu, kuna haya maeneo ambako benchi za mafundi zimekuwa zikikaa, kuna hivyo viti ni vya mbao. Mheshimiwa mwenyekiti ametoa maelekezo kwamba vibadilishwe, viwekwe viti vya vyuma na turekebishe hayo maeneo yawe safi. Lakini pia huku kwenye jukwaa kuu kuna maeneo yalikuwa yanavuja na kupiga rangi na kurekebisha. Kwa hiyo jambo ninalotaka kusema kwenu kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ndugu yetu Patrick Mwalunenge, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Bens, na kama mnavyofahamu kampuni hii inadhamini miongoni mwa timu ambazo uwanja huu ni uwanja wa nyumbani, ikiwemo wenzetu wa Prison. Hao wanadhaminiwa na kampuni ya Bens, lakini mwenyekiti wa CCM mkoa pia ndio mkurugenzi wa kampuni hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa msaada aliotoa na kwa namna alivyojitoa. Lakini pia ni waombe sasa wadau wengine ikiwemo Ken Gold, ikiwemo Mbeya City na wadau wengine wanaonufaika na uwanja wetu, kwamba wafanyabiashara, kwa sababu uwanja huu ukiwepo na shughuli zikiwa zinaendelea, kuwa na mechi kubwa zinacheza, naamini kabisa wenye mahoteli wanauza na wadau mbalimbali wanapata huduma. Na waomba nao waje wasapoti, waweze kuchangia ili tuuboreshe uwanja wetu, ili uwanja wetu usifungwe. Lakini nje ya yote ni washukuru sana waandishi wa habari kwa namna mlivyokuja kujionea na kuweza kuhabarisha wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla. La mwisho, sitaacha kutoa fadhila zangu na shukrani zangu za dhati kwa wenzetu wa Prison kwa kazi nzuri ambayo wameifanya pale jana pale Morogoro. Mimi nawashukuru sana. Najua inawezekana hii ni msukumo unaotolewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mkurugenzi wa Bens, kwamba ametoa motisha, amedhamini timu na mambo yanaendelea. Na jana vijana wetu wamefanya kazi nzuri, wamejengea heshima Mbeya. Tunawapongeza sana na tunamuomba Mheshimiwa mwenyekiti na wadau wengine tuendelee kusupport michezo. Michezo huleta umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Modestus Mwaluka, meneja uwanja wa Sokoine. Kwa tukio ambalo lile mimi nimeliona kwa leo, mengi amezungumzia mwenezi wangu na ndio bosi wangu. Lakini mimi na moja tu, nimpongeze mwenyekiti kwa kutoa hiyo hela kwa ajili ya ukarabati uwanja wetu. Yamezungumzwa mengi huko nyuma muda mrefu sana, hajaitokea vitu kama hivi vimetokea. Sasa hivi lazima tumheshimu na tumpongeze sana kwa kazi kubwa ambayo amefanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Mimi kama meneja uwanja nasema asante sana kwa shughuli hii, lakini tuendelee na shughuli zingine ili uwanja wetu uendelee kuboreshwa na ukae vizuri. Tunaweza. Serikali ya CCM inaweza, na sasa ndio wameianza, wataendeleza hii ikawa vizuri. Mwanzo mgumu sana. Tumeanza na fence, lakini mengine yatafuata. Asanteni sana.
Sajili sasa huduma zako za mawasiliano Digitali na TCRA. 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 Kata kibali chako digitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.